Serikali ya kijiji cha Partimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara imemkabidhi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo John Nchimbi madawati ya thamani ya shilingi milioni 2 kufuatia wilaya hiyo kuwa na upungufu wa madawati 9,000. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Partimbo Paulo Tunyoni amezungumzia uhaba wa madawati katika kata yake pamoja na kuipongeza serikali ya kijiji hicho.
Nimeendelea kusaidia kujaribu kupunguza changamoto zilizopo katika shule hizi. Tumejaribu kuchangia hiyo shilingi milioni 2 ya madawati 26 niliyokukabidhi leo. Pale ambapo tu uwezo wetu unafikia, tuko tayari kusaidia.
Wakati mimi naingia kwenye udiwani, kijiji cha Partimbo kilikuwa haina hata shilingi 100 kwenye akaunti. Nimehangaika na huyu mwenyekiti huyu, tukahakikisha miradi yetu yote ambayo iliporwa na ilikuwa inaliwa na watu pembezoni zote zimeingia kwenye akaunti ya kijiji, pamoja na alchanioda ambazo ziko kwenye kata yako na Lalakir. Tutapambana nayo sisi tukishirikiana na wadau mpaka tutamaliza changamoto hiyo. Tukushukuru kwa sababu na wewe umeweka mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba yale madawati yanapatikana, na sisi tuko pamoja na wewe.
Tumeweka mpango maalum wa kuwezesha kila mdau katika eneo letu, kila mtu katika eneo letu, kuanzia mkurugenzi mwenyewe mpaka watumishi wote na wananchi kwa ujumla wote. Kwa pamoja tufanye mpango huu wa kuchangia kuwezesha mwaka huu tufute tatizo la madawati katika halmashauri yetu.